Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, tunaanza na story ya Bernard Morrison BM3. Alitamba sana na vilabu vyetu vya Tanzania, lakini kuna vitu ambavyo sasa Waarabu wameona wamrekebishe. Wala sisi sasa huyu huko Afrika si kafanya anachojisikia. Ngojeni sasa sisi tumrekebishe. Anarekebishwa Morrison sasa hivi. Yuko kikaangoni Bernard Morrison. Anataka arekebishwe akae sawa. Akili yake haijakaa sawa. Akili haijakaa sawa. Winga mwenye vituko vingi ndani na nje ya uwanja aliwahi kutamba nchini katika klabu za Simba na Yanga. Bernard Morrison BM3 amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuwatumikia mabingwa wa Morocco FAR Rabat, huku akitakiwa kukaa ndani ya jengo la klabu lililopo katika kambi ya jeshi. FAR Rabat inamilikiwa na jeshi ikifundishwa na kocha wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi. Licha ya winga huyo kuonyesha kiwango bora katika mazoezi ya kupima ubora wake, hatua ya kumpa mkataba huo haikuwa rahisi kutokana na rekodi mbovu juu ya nidhamu, lakini bado baada ya kikao kizito na mabosi wa klabu hiyo, hatimaye juzi Ijumaa wakampa mkataba huo kuitumikia timu hiyo. Morrison ambaye ni raia wa Ghana, katika miezi hiyo 12 hataki kufanya matukio yoyote ya utovu wa nidhamu na ikijitokeza mkataba wake utasitishwa mara moja na kuondoshwa klabuni hapo. Kakaa kambini kama Morrison. Kaka kambini sasa kifanya kidogo tu kichura chura. Kidogo tu piga push up hapo. Oh, amekaonea kaka jamaa.
Hawajamuonea. Unajua Bernard Morrison, nadhani kipindi anacheza kwenye ligi yetu ya Tanzania, niliwahi kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora sana, pengine hata namba moja kwenye nafasi ambayo alikuwa anaicheza yeye. Bernard Morrison akiacha utovu wa nidhamu na utukutu, ni mchezaji mmoja mzuri sana. Kwa sababu kwanza amemilikiwa vitu vingi. Ni mchezaji ambaye anaweza kafunga, ni mchezaji ambaye anaweza kukimbia, anamiliki vizuri mpira, anatoa pasi. Lakini sasa changamoto inavyokuja, yeye mwenyewe anaweza kawa na utovu wa nidhamu kujipitia yeye mwenyewe. Umeona kwamba anaweza kaamua tu leo, leo nicheze mchezo mzuri, leo nicheze hivi. Ukiachana hata na ndani ya uwanja, Bernard Morrison ni mchezaji ambaye anaweza akaamua tu, yani basi tu yani kipindi, kwa mfano ukiangalia kipindi anacheza Simba na Yanga, muda mwingi sana Bernard Morrison alikuwa yani kuna muda, yani alikuwa anatumia muda mwingi sana kuwa nje ya uwanja. Umeona? Kitu ambacho kilikuwa kinasababisha yani kwamba tunajua si Bernard Morrison ni mchezaji mkubwa, lakini sasa huo ukubwa wake
Sasa ndo wampeleke jeshi jamani.
hiyo inaweza ikasaidia kwa sababu hiyo ni kwa faida ya timu ambayo imemsajili sasa hivi.
Ndo unamweka jeshi mtoto wa watu.
Bernard Morrison kama tulivyozungumza wiki iliyopita, kipindi cha maandalizi ya msimu ya FAR Rabat, si ndio hivyo?
Watu wananoma.
Alikuwepo pale na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaonyesha performance nzuri sana. Lakini sasa kitu ambacho kilikuja kuwapa maswali mengi viongozi pamoja na benchi la ufundi la timu hiyo ni kuhusiana na utovu wa nidhamu wa Bernard Morrison. Kwa hiyo yani wanajua kabisa ana uwezo mkubwa, lakini sasa huo uwezo wake watautumia kwa namna gani? Kwa hiyo sasa nadhani makubaliano ya pande zote mbili, wamesaini mkataba wa mwaka mmoja ambao una sharti sasa kwamba Bernard Morrison kutokana na utovu wake wa nidhamu atakuwa chini ya uangalizi wa nini? Wa timu ambayo iko nini chini ya jeshi, si ndio hivyo?
Wa timu. Chini ya jeshi.
Kwa hiyo atakuwa chini ya uangalizi na kitendo chochote ambacho atakifanya ambacho kitaashiria utovu wa nidhamu na mkataba utakuwa umevunjwa mara moja. Kwa hiyo hiyo kitu najua kwanza kitakuwa na faida kwa upande wa mchezaji na kwa upande wa timu pia, kwamba Bernard Morrison atakuwa anaishi kwa kufanya nini? Kwa kujichunga yeye mwenyewe, si ndio? Kitu ambacho kitamfanya atakuwa anafanya mazoezi kwa nidhamu, lakini vile vile atakuwa anacheza mechi kwa nidhamu.
Sawa.
Na hiyo kitu itaongeza ubora wake, na ikiongeza ubora wake basi itakuwa na matokeo chanya kwa upande wa club.
Ushawahi kusoma shule za majeshi?
Hapana.
Au kuishi tu na mshikaji ambaye amesoma shule za jeshi?
Sijawahi kubahatika.
Yaani ushawahi kuishi na mtu ambaye kakulia yani jeshi, yani shule za jeshi, maisha fulani tu ya jeshi, au kakaa tu na mwanajeshi? Acha kabisa yani.
Sija.
Yaani kuna kipindi mpaka na yeye anaishi kama mwanajeshi. Yaani shule za jeshi zile zinatoaga yani hata kama ukienda bonge kule unarudi ushaisha mjini hapo. Wanazingatia nidhamu kwanza.
Kweli.
Na nidhamu yao uende haraka haraka, sio unatembea taratibu taratibu. Tali sana yani. Na unaweza kufikiria kama mimi kwamba Morrison huenda karudi mpya kabisa endapo wakimfua miezi 12, unajua ni mwaka mzima.
Yani Bernard Morrison ni mchezaji mkuu, yani mchezaji mzuri sana. Najua kitu ambacho kinamfanya Bernard Morrison aonekana ni mchezaji wa kawaida ni utovu wa nidhamu. Kwa kiasi kwamba Bernard Morrison akiwa kwenye nidhamu nzuri ni miongoni mwa wachezaji wazuri na wakubwa sana barani Afrika hapa. Na kwa mantiki hiyo mimi naweza nikaungana naye kwamba Bernard Morrison anaweza karudi mpya.